Ya kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Hii ndio nafasi nzuri sana ya Raila Amolo Odinga kupata uongozi. Hii ndio nafasi nzuri sana Raila kukuwa president hapa Kenya. Kwa nini nasema hivyo? Raila Amolo Odinga ashikane na wale UDA MPs, wale wamerebel na Ruto, wale rebels of UDA. Raila ashikane nao, alafu aongee na MPs wa ODM wapeleke motion kwa parliament, impeachment ya Ruto. Ruto akuwe impeached immediately. Ruto akishakuwa impeached, kwa sababu Ruto akishakuwa impeached, alafu tunajua ya kwamba Kithure Kindiki aliwekwa deputy president kinyume cha sheria. Sasa wakati Ruto amekuwa impeached, Kithure Kindiki haezi kuwa president hapa Kenya kwa sababu aliwekwa bila IEBC. Sasa kumaanisha mwenye alikuwa namba 2 wakati wa general election 2022 ndio anakuwa president. Sasa ni Raila Amolo Odinga. Sasa huyu jamaa akuwe impeached immediately. Immediately huyu jamaa akuwe impeached. Baba akishikana na wale UDA rebels kutoka Mount Kenya, kwa sababu hao MPs ndio tunajua wako wengi kwa UDA, alafu wakuwe na wa ODM. Ruto anakuwa impeached immediately, yani bila fujo. Tutamuimpeach immediately bila fujo, hata bila kutoa jasho. Ruto anaenda Sugoi. Lakini kama wewe baba Raila Amolo Odinga unaogopa kuongoza Wakenya, utuambie, kwa sababu hii kitu tumetafuta muda mrefu sana. Sasa kama unaogopa kuongoza Wakenya, wewe pia utuambie, kwa sababu hiyo ndio nafasi yako nzuri sana ya kung'oa huu jamaa. Juzi Rigathi Gachagua alisema, sahi baba mwambie Ruto, lamba miguu yangu na ulimi, lamba. Ruto ataendelea kulamba miguu ya baba. Sahi Ruto ameishiwa na nguvu kabisa. Kwa sababu ya nini? Watu wa Western wamemwacha, watu wa Central wamemwacha, Waturkana wamemwacha, Masai wamemwacha, Mijikenda wamemwacha, Somali wamemwacha, Borana, yani hizo kabila zote. Sasa kuimpeach Ruto ni kitu rahisi kabisa, ni kitu rahisi kabisa. Sasa baba, kama hutaki uongozi, wewe utuambie. Thank you very much. Mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President.